Huyu naye kaka ashikiki nyumbani huyu, yaani Mpare bwana. Ah, shamchoka mimi.
Lakini mapenzi yetu yamejaa maswali. Nakumbuka siku uliponiambia sitakuacha hata dunia ibadilika. Nikakupa moyo wangu bila masharti, nikakuamini kuliko nilivyojiamini.
Halo?
Hello, mambo Mpare?
Safi, vipi?
Poa. Ah, uko wapi?
I say, mimi nimetoka kidogo hapa. Kwani vipi?
Sasa sikia, mimi niko kwako hapa na nilikuwa na shida na wewe. Samahani. Unaweza kufika hapa sasa hivi?
Ah, ni mradi. Kwani kuna shida gani ya nini ya msingi sana ambayo inaweza kusababisha nije hapo sasa hivi?
Jamani, we njoo, utajua ukishafika. Kwani kuna shida gani Mpare?
Hongera, alikuwa na misha ya muhimu sana ila nakuja hapo sio muda.
Sichukui muda wako, nakuomba tu dakika ngapi?
Okay, nipe dakika kama 5 hivi.
Haya, sawa.
Okay.
Utanikimbia kama mapenzi ni
He, Jessica shoga yangu, mbona mapema sana mtaani na sio kawaida yako?
Ni kweli rafiki yangu, na matatizo makubwa sana. Ningependa nikuulize kitu.
Sawa, uliza, hamna shida.
Hivi kwenye mitaa hii siwezi kupata chumba kweli?
La mapenzi ni kumbukumbu ya sisi wawili.
Ah, kaka Mpare huyo. Za kwako?
Safi, vipi?
Niko poa. Nimekusubiri subiri sana lakini angalau umefika.
Si unajua tena harakati hizi tunatoka kidogo tukajitafutie. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka ndio nimekuja sasa hivi, ndio nipigia simu. Basi sina shida, karibu ndani.
Asante.
Nina mimba yako, nina siri yako ndani yangu.
Kule nataka kuhama?
Ndiyo. Si unajua ukaa sehemu moja watu wanakuzoea vibaya sana.
Basi kuna namba za kijana mmoja nitakupa umcheki. Alafu huyo kijana nitakutafutia chumba, afu utaongea naye utanipa mrejesho. Ngoja nikupe namba zake.
Ah, utakuwa umenisaidia sana rafiki yangu.
Namba zake hizi hapa.
Nina mimba yako mpenzi wangu, sijui niseme au nifichie moyo. Nina mimba yako,
Basi utaongea naye alafu mimi utanicheki. Ngoja naelekea kazini.
lakini mapenzi yetu yamejaa maswali.
Haya sawa, bye.
Nakumbuka siku uliponiambia sitakuacha hata dunia ibadilika. Nikakupa moyo wangu bila masharti, nikakuamini kuliko nilivyojiamini.
Niambie ndio nishafika.
Sawa, nashukuru nimekuona. Halafu mimi nilikuwa sina maongezi sana na wewe. Shida yangu ilikuwa nikuone tu. Hilo tu basi, nilikuwa nataka nikuone.
Serious kabisa, ujue mimi nimetoka mbali huko, nimeacha mambo kibafu, nilikuwa mbali nahangaika na harakati zangu za kikazi. Kumbe ni kwamba umeniita unione tu. Serious kweli?
Ndiyo, Pare, na sidhani kama kuna ubaya. Kwani hujafurahi kuniona mimi hapa?
Mimi sijasema kwamba sijafurahi kukuona wewe. Hapana, lakini yaani nadhani unajua harakati mtu kishatoka, nimeenda mbali kwa najua kwamba una shida gani, lakini anyway, okay. Nimekuja nimekusikiliza, nimefurahi kukuona pia. Kwa nashukuru sana kuja kuniona.
Asante. Na pia nimekuletea zawadi yako hapa. Ninayo.
Zawadi tena?
Ndiyo.
Okay. Tuione.
Hapa.
Basi nivumilie katika safari, kama mapenzi ni kuaminiana, basi niamini kwa moyo wako wote. Mtoto huyu si kosa la mapenzi.
Naweza kuruhusiwa nifungue hapa hapo mpaka uondoke?
Acha kwanza niondoke.
Utafungua, utaangalia mimi nikishaondoka.
Okay, basi sawa.
Haya, poa.
Nashukuru sana.
Natumaini utapenda zawadi yangu.
Okay, nashukuru sana.
Haya, kwa heri.
Okay, poa.
Leo macho yangu yanauliza, je, bado mimi ni wako?
Zawadi tena. Ngoja kwanza nifungue nione kilichoko ni kitu gani muda.
Nina mimba yako, nina siri yako ndani yangu, nina mimba yako na bado moyo wangu ni wako. Kama utanipenda nishike, kama utaondoka niambie. Lakini
Yepo. Ngoja tuone kama kitatokea kitu gani hapa, maana sio kwa zawadi.
Nina mimba yako mpenzi wangu, sijui niseme au.
Hivi unajua Neema rafiki yangu, leo nimezunguka kutwa nzima sijapata chumba.
Usiniambie unatafuta chumba?
Ndiyo, natafuta chumba. Ila nimekumbuka kuna rafiki yangu mmoja hivi alinipa namba. Hebu ngoja, kuna namba za kaka mmoja nilipa, hebu niongee naye, huyo anaweza akanipatia chumba kweli.
Basi sawa, mpigie alafu utaniambia.
Halo. Poa, vipi? Naongea na Mpare? Ah, unaongea na Jessica. Hivi kaka, unaweza ukanipatia chumba? Ah, basi sawa, tunaweza kukutana wapi? Aya, sawa. Utanikuta hapa.
Ehe, ili si ndio dili la hela sasa. Nachelewa nini?
Nina mimba yako.
Ah, nimeongea naye, twende.
Wangu, sijui niseme au nifichie moyo. Nina mimba yako penzi langu, je, utabaki nami au utanikimbia? Kama mapenzi ni kuvumilia.
Kaka Mpare unaenda mbona mbio mbio hivyo?
Yaani hapa hivi kuna mtu ambaye namuwahi sasa hivi hapa, ndio maana unakuta niko mbio mbio sana. Alafu issue ya msingi nataka niwahi hapa.
Yaani hapo unavyoniona, mwanzo nilikuwa nakuja huko kwako.
Yaani leo sipo nyumbani kabisa yani. Yaani ungefika pale ungelikosa kabisa, ni kwa sababu mwenyewe kuna issue ambayo ni ya msingi sana naiwahi hapo mbele.
Au basi nije hata baadaye saa 12, ubize bado utakuwepo?
Kwa baadaye hapana.
Hamna shida, lakini nilikuwa na mazungumzo sana na wewe.
Haiwezekani. Yaani na issue ya muhimu sana. Na isitoshe mpaka mimi nakwambia hivi ni kwamba natakiwa niwahi na kukutana na huyo mtu. Yaani leo niko busy. Sasa cha msingi ni kitu kimoja. Fanya hivi. Nenda nyumbani, sawa? Alafu kesho njoo, mimi niko free.
Basi sawa.
Hapo baadaye.
Bye, sawa.
Lakini mapenzi yetu yamejaa maswali. Nakumbuka siku uliponiambia sitakuacha hata dunia ikibadilika. Nikakupa moyo wangu bila masharti, nikakuamini kuliko nilivyojiamini. Leo nimebeba siri ndani yangu, siri inayohusu wewe na mimi. Nataka nikueleze ukweli wote, lakini naogopa nitakupoteza. Mpenzi wangu, nifichie moyo.
Ah, sister yangu ndo kama hivyo tushafika. Chumba chenyewe ndo hiki hapa. Unaweza ukaingia ndani hapo ukaangalia na mwingine akawa anaendelea.
Basi sawa, haina shida. Ngoja niingie nikiangalia. Alafu tutaendelea.
Okay, sawa. Okay, basi sawa, ngoja basi nifungue hapa.
Haya, sawa.
Kama mapenzi ni kuaminiana, basi niamini kwa moyo wako wote. Mtoto huyu si kosa la mapenzi, ni kumbukumbu ya sisi wawili.
Naomba usiogope kesho, kwa sababu bado nakupenda. Mikono yako ndio nili
Aha, sister yangu, hichi chumba umekipenda kweli?
Nimekipenda kakaangu, ni kizuri sana. Hapa niambie tu malipo yanaendaje niweze kulipa.
Ah. Basi sawa, kwenye upande wa malipo ndo kama hivyo. Mwenye nyumba mwenyewe hatumjui, lakini kuna namba za malipo hapo, unaweza ukafanya malipo na mambo mengine akawa yanaendelea.
Basi sawa, haina shida. Haya, asante kakaangu.
Okay, poa. Mimi kuna mshikaji wangu hapa sitawatoa kwa sababu kuna mshikaji wangu nataka nimuone hapa. Kwa hiyo nadhani tutaonana siku nyingine.
Haya, sawa, bye.
Haya, poa.
Haya.
Haya.
Na mimba yako, nina siri yako ndani yangu, nina mimba yako, na bado moyo wangu ni wako. Kama utanipenda nishike.
Wewe mpale, wewe kunifanyia hivyo mimi? Yaani wewe kunifanyia hivyo mimi kaka? Sina kuuliza, naongea na wewe. Kwa nini umenifanyia hivyo? Kwani unanichukuliaje wewe baba? Wewe unanichukuliaje na kuuliza? Wewe unanichukuliaje kwani wewe kunifanyia hivyo?
Kwani shida nini?
Yaani mimi kunifanyia hivyo, nimekwambia rudi hapo hivi. Wewe kunifanyia hivyo mimi? Unapita unaondoka wapi sasa? Unanidharau kwa hiyo hapa. Si ndio? Unaona mimi katuni, unielewi, nimekuuliza unanichukuliaje?